Kuna watu wana threaten nyinyi. Hakuna mtu ata threaten nyinyi. Nyinyi tukaneni tu mimi vile mnataka, hakuna shida.
Mheshimiwa, hakuna mwenye anakutukana. What we
Tukana, which demand, enda kwa ofisi udemand. Wacha kudemand ukiwa mahali sijui dunia gani. Go and demand in the office. There's no law that says you demand from a phone call or you demand from WhatsApp group.
Mheshimiwa, ni development. Hakuna siku mtu yoyote ashawahi kukutusi.
Development ya nini? We pigia mtu mwingine kura aende afanye hiyo maendeleo. Never vote for a person called Tindi Mwale. Hata kuwe Likuru, never vote for that person. Enda pigia wa mtu mwingine, hata kama ni chokora, enda pigia yeye.
Now is that how you are addressing us wenye tulikupigia campaign na tukakuvotia, mheshimiwa?
Wewe ulipigia nani?
Is that logic?
Wewe ulipigia nani campaign?
Wewe nilikupigia kura, mheshimiwa, ama you want to
Hakuna mtu kama wewe mwenye anaweza pigia mimi kura. Mimi naongoza bila kura yako. Na tena usiaipigia mimi kura yoyote, hata kama ni ya president ama ya MP ama ya governor. Never, never vote for me. Umesikia? And I will lead without your vote. Usifikirie ati wewe ni Mungu hapa. You are nobody bwana, you are nothing.
Mheshimiwa,
Mimi nakwambia ukweli and I want you to record utume kwa hizo groups. Tumia hata Ruto State House. Hiyo ujinga ati ulinipigia ukanipigia campaign ya wapi?
Mheshimiwa, is that how you are addressing wananchi?
I can't
Seriously, is that how you are addressing wananchi?
deal and associate with the characters like you, and I've never associated with characters like you.
So which characters are you associating with?
So wacha kusema hapa I'm associating with the people who have better decorum than you.
Who? And almost right now 70% are saying that you are going home.
Hiyo vitu ya ujinga hiyo ni
So who are you associating with?
70% ya wapi? Wewe unaongelelea ukiwa sijui Kisumu ama wapi, hiyo lodging yenye watu wanaekanga wewe Kisumu ndio unasema 70%. 70% wapi?
Lodging Kisumu, mheshimiwa, wewe ndio unaniweka lodging Kisumu.
70% unatumia statistics gani? I can name for you hao wanaume wenye wanawekanga wewe huko wanakuambia tukana Tindi, tukana Tindi.
Yeah, name them, name them, name them.
Acha kutisha watu hapa 70%.
No, name them, name them.
Let it be even 99%.
Name them, mheshimiwa, name them.
Siwezi associate na crap kama wewe ati unanisukuma mimi ati ongoza hivi, ongoza hivi. My friend, it is my turn to lead. Let me lead vile naona ni vizuri.
Your turn has come to an end. You are just going home, mheshimiwa.
Tunaona uko na samaki kwa kichwa. You are very stupid in your head, let me tell you.
Instead of talking to us vizuri, wewe kazi ni kutu insult na kutu threaten.
I will never talk to an imbecile like you vizuri. I will never, and I want you to record me ushare.
Angalia sasa unanitusi, angalia unanitusi.
You are an idiot.
Aholu mheshimiwa, aholu mheshimiwa. Ai.
You are an idiot, an imbecile, and I will never appreciate mtu kama wewe. And I want you to record me utume.
Please stop calling people ukiwa threaten. Please stop it. Mheshimiwa, stop it.
And ureport kwa DCI.
Mheshimiwa, stop calling people ukiwa threaten.
Ama report kwa ofisi ya Ruto ama ya Musalia ama ya Riggy G.
Mimi na request acha kupigia watu ukiwa threaten. Finance bill ulitoroka, development hauna, unakula pesa zetu, unakula pesa zetu, yani you have zero development.
Kwanza unaona wewe. Kwanza unaona wewe. Kwanza unaona wewe.
Na wakati tukipiga kelele, you are calling us, threatening us.
Kwanza unaona wewe.
Relax, listen, let me talk. Wewe umeongea na let me now talk.
Kwanza unaona wewe, wacha nikwambie kitu moja.
Listen, let me talk. Mheshimiwa, hakuna pahali unaenda.
Wewe lala kwa hiyo lodging yenye unakulwa na unyamaze. Ukitaka kuripoti kwa DCI ndio report ati nakula pesa.
Sasa unafikiri vile wewe unakula kila mtu ukiwapatia mimba wakiabort, unafikiri ndio sisi?
Kwani iko nini?
My friend, we are very principled. We know you.
Haya.
Wewe ulichukua bibi ya mtu ukamweka mimba na akaabort.
Sawa sawa.
You think we don't know? You think we don't know?
Hata
Unaitisha wasichana wadogo Kisumu uletewe Kisumu. You think we don't know, mheshimiwa?
wachana na Kisumu.
Unataka sahi tuwaibishane? No, unataka tuwaibishane?
Wachana na Kisumu.
Mheshimiwa, unataka tuaibishane?
Wachana na Kisumu. We unaniaibisha ya nini?
Unataka tuaibishane? Nataka utaje hao wenye wananiweka lodging na mimi nitaje wale wote, I know them.
Mimi ongea,
Wale wote.
taja wote basi, taja wote.
Unaweka mpaka bibi ya mtu mimba na unamthreaten na abort.
Taja wote, taja wote.
Wakati tunakupigia simu tunakuambia kuhusu development, unaanza kututusi tumewekwa lodging Kisumu.
Taja wote.
Unafikiri vile wewe unaweka kila mtu lodging Kisumu, mheshimiwa, hata sisi tunawekwa lodging?
Wacha nikwambie, hao wanaume wana
Come on, we need development bwana. Kama huwezi, achana na kitu watu wengine waingie, period.
Eh? Si governor unampiga vita, si nani unampiga vita, unataka tupate development wapi? We are lagging behind.
Haya, umemaliza kuongea ni kujibu.
Mheshimiwa. Aye, come on, stop threatening.
Umemaliza kuongea ni kujibu.
Mheshimiwa, stop threatening people.
Hao wanaume wameweka wewe kwa lodging na wanatomba wewe wakuambia tukana Tindi, ende uambie they are very stupid. Mimi sikupigiwa kura kufanya kazi na governor, nilipigiwa kura kufanya kazi na wananchi.
Wewe taja, wataje, si wataje.
Unasikia?
You think everybody ako na behavior kama yako?
Au wenye
Unakula pesa zetu za Uwezo Fund, unakula pesa zetu za bursary, unapeana fake check, unapeana blank check.
enda report kwa DCI, enda report kwa DCI, enda report kwa DCI.
You think we don't know? You think we don't know? Mheshimiwa, you think we don't know? Wewe vipi bana wewe? Acha kuthreaten watu. Deal with me.
Wewe Kisumu, kaa Kisumu,
Come deal with me. Mheshimiwa, deal with me.
kaa Kisumu kwa lodging, ukitombwa hapo na unadanganya watu ati wewe unafanya oversight.
Deal with me. I'm repeating.
Oversight gani? Hawa wanaume wanatomba wewe, wanadanganya wewe, piga Tindi vita. Enda wakutombe na wakupatie hiyo pesa ndogo ndogo ya M-Pesa hiyo. Hakuna kitu, hakuna mahali utanipeleka. Rekodi vitu pelekea hata Ruto.
Ni sawa, ni sawa mheshimiwa.
You are very stupid.
Ni sawa wewe sasa mimi na wewe nani stupid?
You are very stupid. Record upelekee Ruto, upelekee hata DCI.
In fact, I've recorded right now, inaingia kwa social media right now.
Tuma saa hii, tuma saa hii, tuma saa hii.
Na saa hii natuma. Wewe vipi wewe mheshimiwa?
Unanipigia.